Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, aliyetupa nafasi siku ya leo kuwepo mahali hapa. Pasipo yeye tusingeweza kuwepo. Ametujalia afya njema, ametupa kibali cha kuwepo hapa, na ninavyoangalia kila mmoja na furaha kwa sababu ndani mwake upo uzima. Lakini kipekee sana nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ni rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani kubwa aliyonipa kwa kuwa rasi wa mkoa huu. Najua walikuwa Watanzania wengi waliokuwa wanastahili kupata nafasi hii, lakini aliona kwamba ni vyema mimi niwe miongoni mwa rasi katika mkoa huu. Kipekee pia niwashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambao umemaliza muda wako pamoja na rasi. Kazi yako tumeiona, Wanasongwe wameishuhudia na wameridhika kwa kazi kubwa nyeti iliyotukuka ya kujenga Songwe letu. Na kufahamu vizuri kwa sababu ulikuwa pia mkuu wangu wakati nipo Chama cha Mapinduzi kama katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Walioongea mahali hapa mimi nilikuwa nafurahi sana kufahamu. Kwa hiyo kwa kazi hii mliofanya, mimi nasema ni ibada. Na kama ni ibada mmefanya kwa uaminifu mkubwa, Mungu hawezi kuacha. Na nina uhakika unakoenda mtafanikiwa. Kipekee sana niwashukuru pia wenyeji wote ambao mko mahali hapa kwa ujumla wenu, kwa mapokezi makubwa yaliyojaa utu, uzalendo, lakini utayari wa kufanya wakati unaofaa na wakati usiofaa. Hakika tumejisikia tupo nyumbani. Jambo la pili ni kupongeze Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupewa nafasi hii nyeti ya kuongoza mkoa wetu wa Songwe. Na naamini Mheshimiwa Rais aliona uchapakazi wako, uadilifu wako, uzalendo wako na nguvu ulionayo kwa ajili ya kuiongoza Songwe. Sina shaka tumempata kiongozi sahihi na kwa pamoja tutafanya makubwa. Hongera sana. Lakini hii inaenda sambamba na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Songwe. Mungu akubariki sana. Umetoa uzoefu mkubwa na naamini uzoefu wako utatusaidia kuweza kuibadilisha wilaya ya Songwe. Jambo la tatu, nimefarijika sana kwa mambo yafuatayo. Kwanza, kupata bahati ya kufanya kazi katika mkoa huu ambao wengine wanasema ni mkoa mchanga kuliko mikoa yote. Hii ni bahati ya pekee. Unapopewa dhamana kama hii, furahia, kwa sababu utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wataleta alama katika mkoa husika. Huwa naogopa sana kufanya mikoa ambayo imeshabobea, kwa sababu hutakuwa na mchango wa ajabu. Lakini katika mikoa kama hii, hiyo ndio mikoa sahihi ya kufanya kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilikuwa nashangaa kwa nini nipo hapa, kwa sababu mimi awali nilikuwa ni mwalimu wa shule ya sekondari kwa miaka 11, lakini baadaye nikapata nafasi ya kufundisha vyuo vikuu kwa miaka 18, kwa hiyo 29. Na kule nilikuwa nazalisha watumishi ambao wengine wapo katika maeneo mbalimbali katika nchi ya Tanzania. Lakini baadaye nikapata nafasi ya kwenda kuhudumu kama katibu wa NEC Uchumi na Fedha Chama tawala, na tulikuwa tunaagiza serikali kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Alafu baadaye nimegeuka kuwa mtekelezaji wa maagizo ya chama. Hii combination hii imekaa vizuri sana. Kwa hiyo nafarijika kuwepo mahali hapa, wala sina shaka katika hilo. Kwangu mimi naona hiyo ni fursa ya kushiriki kuleta mapinduzi ya maendeleo katika mkoa wa Songwe pamoja na nyinyi wenzangu. Kwangu mimi hii naona kama ni nafasi ya pekee ya kutumia weledi na maono yetu ili kuifanya Songwe kuwa mkoa bora kuliko mikoa mingine yote. Kuanzia jana nilikuwa nasikia maneno mengi, kuna ugumu na kadhalika, mkoa mchongo, mchanga na nini. Ndugu zangu, naomba nitoe nukuu moja kutoka kwa mbobezi wa hekima ambaye anaitwa Suleiman. Ameandika kwenye kitabu chake cha Mhubiri ile sura ya 9 mstari wa 11. Naomba nitoe nukuu hii. Anasema, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati wapata wote. Nukuu hii ina maana gani katika maisha yetu? Mimi naamini kwa umoja wetu tunaweza tukaleta mapinduzi ya ajabu katika mkoa wa Songwe. Haijalishi mikoa mingine ni ya miaka mingapi, lakini tunayo fursa ya kuleta mapinduzi ya ajabu kwa pamoja. Kwa hiyo hatuna sababu ya kusononeka na kulalamika kwamba huu ni mkoa mchanga. Hapana. Tutakuwa tunaenda kinyume na maandiko haya ya mtumishi wa Mungu mbobezi wa hekima anaitwa Suleiman. Jambo la nne, tupo tayari. Tupo tayari kwanza kukusaidia wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili utekeleze majukumu yako kwa ufanisi mkubwa. Sina shaka. Bahati nzuri nimesoma psychology, education psychology, na nimesoma sociology pia. Nilivyokuwa naangalia tu jinsi watu wanavyoongea, naona tuna watu muhimu sana, wabobezi. Tukiungana kwa pamoja, kwa umoja wetu, ushindi lazima tutaupata. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, usiwe na wasiwasi. Tupatie maelekezo, tupo tayari wakati unaofaa na usiofaa. Lazima tufanye kazi tuliyokabidhiwa kwa weledi wote kama ibada, kwa sababu ipo siku tutakuja kuulizwa umefanya nini. Watu wengi wanafikiri kwenda sana kanisani ndio kufika mbinguni. Hapana. Umegusaje maisha wenzako pale ulipo ni jambo la msingi sana. Hiyo ndio ibada pekee ambayo Mungu anaitaka. Na sisi tunao wajibu huu kugusa maisha Wanasongwe, ili Wanasongwe watuone sisi ni baraka kwao. Tupo tayari kufanya kazi kwa bidii na uhodari wa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za nchi. Tupo tayari. Tupo tayari kuwatumikia Wanasongwe na wananchi wote kwa unyenyekevu mkubwa sana, kwa uzalendo, kwa uadilifu na weledi. Na hii ni ombi langu sana. Sisi tunaitwa watumishi wa umma. Tukae kama watumishi wa umma. Sisi sio mabwana. Hapana.
Kwa hiyo mabosi wetu ni wananchi. Sisi kazi yetu ni kuwatumikia kwa uadilifu mkubwa na kwa unyenyekevu mkubwa. Na katika hilo inshallah Mungu hawezi kutuacha. Kuwa sehemu ya utekelezaji wa maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa vitendo, si kwa maneno. Kwa vitendo. Tuseme kidogo, tutende zaidi. Maneno matupu hayawezi kukufanya ule chakula. Na amezungumza haya hayati Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Ameyazungumza haya. Kuna nukuu yake hiyo. Alikuwa na wasii wafanyakazi wasio na maneno bali watende kazi kwa vitendo. Na naamini tutazingatia haya. Ya mwisho, wito na ombi langu. Wito na ombi langu. Kwanza, kudumisha umoja na mshikamano katika kutekeleza majukumu yetu. Hata vidole hivi vitano, kimoja kikitoka hutakuwa salama. Sisi wote ni kitu kimoja, na kila mmoja yupo kwa umahususi wake ili kujenga Songwe yetu. Ombi langu ni kuendeleza tabia ya kusaidiana. Amezungumza kusaidiana, kuhimizana. Ukimwona mtu mzembe, una maana huyo ni mchawi wa maendeleo ya Songwe. Samahani sana kwa kusema hivi. Tuendeleze kutiana moyo. Mwenzako akifanya vizuri mtie moyo, usimkatishe tamaa, utakuwa umemsaidia. Msifie kama amefanya vizuri. Lakini tuendelee pia, tutaendeleza ushikamano na tuweze kufanyika baraka kwa Wanasongwe. Mwisho, nashukuru kwa zawadi zote ambazo mmetupa. Mungu awabariki sana. Lakini sambamba na hiyo, bila shaka kwa umoja wetu tutaifanya Songwe uwe mkoa wa mfano katika nchi ya Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu, ibariki Songwe. Asanteni sana.